Sasa hiyo
Masasi. Masasi.
eh,
Masasi ya nini?
masasi walinipiga masasi kule Katogota.
Katogota.
Eh,
Walikupiga Katogota juu ya nini?
tulikuwa kule kumwingine Rupango asubuhi, kulikuwa papa mmoja alikuwa na mandagala yake kule, ananiambia nimsaidie aye ataibeba Kamanyola nimfikishie Katogota. Katogota kisha aipandishe moto aibebe Kamanyola. Nikamsaidia ile mandagala nikatia kichwa, alikuwa sema atanilipa 15,000. Tukaenda naye sasa tulifika Katogota pale mwanzo. Ba M23 wakatukamata, kwanza tusambisha pale, wakatuambia mko banani, tukasema tuko baraia, tunatoka kule, tunatoka Luvungi, kulikuwa na mandagala zilitoka Uvira, tunapenda tuzibebe Kamanyola. Wakaenda sema sisi tuko wazalendo, wakatulalisha kwa pale, wakatupiga fimbo. Huyo papa wakatufunga mikono, wakatutia mkinyumba kimoya, wakatufunga mikono mimi naye. Sasa kidogo wakakia wakamtosha nje, wakamtia pale, wakakamata fimbo, wakawa wanampiga. Nikasema basi huyo papa wanataka muua, bahati mzuri kama walikuwa wananifunga ikaanza regea, nikaenda naifanya hivi kidogo ikaregea. Kwanza shifungula kwa mguu, kashifungula kwa mguu. Wakanyangula papa wakamtoa hapo mbele ya mlango walikuwa mtia wakambeba. Sasa kama ndio walienda kumalizia maisha. Akaacha mama hapo ile anabakia anamchunga kwa kile kinyumba. Ile nyumba pale akafungula mlango walikuwa wakia pale. Nikatoka nje nikamwambia ngoja basi nikutoe. Nilikuwa nishajua pale inakuwa kifo. Basi wewe rudia mnyumba, sisubirie nyumba. Kwa mimi nenda koyola, asirudia nyumba. Pale pale nikaanza pita nyumba ya nyumba kibambazi nikadivia. Nikaanza kia nakimbia mwenyewe kartusi huko. Kutoka ng'ambo kuingia ng'ambo huko kuma ya moto. Nikatoka sasa nilikuwa nakia nakimbia, wako napiga sasa masasi. Niko nakimbia, wanapiga masasi niko nakimbia. Hiyo risasi moja kwa ikanipiga hapa ikachomokelezea huku. Ingine walipiga ikapiga hivi. Bahati mzuri nilikuwa nishakuwa mbali, nilikuwa kimbia, wakakia wananifuata. Sasa kule mkartusi wakarudia. Ndio vile siku.
Uko mzalendo?
Hapana. Tora
Unafanya kazi gani?
hivi ya kumkigobe tu ya kuzungusha mafuta.
Ya kuzungusha mafuta. Uko na miaka ngapi?
Kwa miaka 17.
Miaka 17. Unaoa?
Hapana.
Unasoma?
Sikusomaka nilianza sikusoma tena juu babangu alioa.
Jina yako ni nani?
Kiza.
Kiza nani?
Makuzi.
Makuza.
Makuzi.
Makuza.
Makuzi.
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 Makuzi Kiza.
Eh, Kiza Makuzi.
Baba yako ni nani?
Babangu ndo Makuzi.
Makuzi, wewe ndio Kiza.
Eh.
Unaikala wapi? Uko mzaliwa wapi?
Wa Rupango.
Wa Rupango.
Eh.
Na kila mara mnazoeka peleka bale wa papa wanaenda uzisha kule.
Ule?
Ah.
Hapana.
Ilikuwa mara yako ya ngapi ya kwenda kule?
Ule ndo mara pili tunamsaidia. Tura kwanza tulikuwa na bamama wa moya. Tukafika kule some problem tukafikisha ile mizigo yake ilikuwa ni mamikeke kwa ndo alikuwa anabeba.
Okay.
Tukafikisha kule tukarudia mtu mwingine. Leo sasa tena ananiona asubuhi, asi tena ngo ukope wangu utanisaidia. Nikakuwa namkatazia hapana mjuzie mara sienda kule, si usiogope. Hawata kufanya kitu. Katala sasa aliniambia twende tu na kupatia ile 15,000. Nikasema ngoja tu nimsaidie, ilikuwa mdagala ulikuwa msaki ya moto. Ndio nikamsaidia sasa, tukaenda tuti Katogota sasa. Ndio sasa walituona tunakuwa. Tuambia tupatie kwa hiyo.
Jina ule papa ni nani?
Mama.
Huyo papa naye ndo Kiza.
Ye mwenye naye ndio Kiza, ndio baba yako.
Ndo Kiza. Hapana. Haiko ndugu, haiko babangu.
Naye ni wa wapi kwabo?
Ni wa Kamanyola yeye.
Ye kwabo ni Kamanyola.
Eh, yeye kwake ni Kamanyola.
Na anakuyaka rangura ndagala huko.
Ndagala inatoka Uvira, zinakia mpaka kule kumugini Rupango. Ndio anaambia sasa wakichwa wanazibeba zinafika Katogota.
Anatokaka Kamanyola anaenda Uvira.
Anakuya Rupango.
Anakuya ipokela Rupango.
Eh, inatoka.
Kuko mwana muleteaka hayo kutoka Uvira.
Eh, maana siku moto.
Ule mwana muleteaka kutoka Uvira unamfahamu?
Hapana, simjui. Mbeka tu wanamletea tu wazo. Wanazibeba.
Bale ba mama benye balibebaka ndagala tura ya mbele unabafahamu?
Wale ba mama, eh.
Unabafahamu?
Kwa mama mmoja.
Unaweza tuonyesha nabo ase hapa ndio kwa manyumba yao.
Huko huko mwingine Rupango tu.
Kule Rupango.
Eh.
Jina hapo ni nani?
Ah, bibi mmoja ndio bibi ya mzalendo ule Gabon.
Gabona.
Eh.
Unamfahamu Gabon? Okay. Sawa.
Bibi yake ndo tulibeba tukapanza hiyo mboga ya mikeke tukarudi.
Unasema baba yako aishakufa.
Ndio.
Mama yako
Ndio ile kufa.
iko wapi mama yake? Mleta hapa.
Mkuya patie njia. Fanya njia.
Pale kwenye ule mama anafikiaka kutoka kule Kamanyola kufika pale kwa Lupango, anafikiaka kwa parcelle ya 8.
Sasa. Okay. Mama,
Mama.
huyu ni mtoto yako?
Mtoto wangu hapa.
Nini inamfikia hivi?
Mimi sijue na mie asubuhi niko naangalia mtoto kunyumba simuone. Ndio bana niambia aseme kuko baba mmoja na alibeba mtoto wako, sijue vyenye alienda namwambia aende anamsaidia. Na mie sikujua hata ni nani.
Uko na watoto wangapi?
Kisha nyuma wananiambia aseme mtoto wako balisha mulumiza. Na mie alienda wapi kusudi bamulumize? Hiyo habari nanikuta na mie.
Uko na watoto ngapi?
Na banga bobuti.
Mkubwa yake huyu niko naye hapa.
Uko na watoto ngapi?
Ulizala watoto ngapi?
Sasa mie huyu baba yake na ule alinifukuzaga zamani tukaachana. Kisha nikaolewa na mwingine nikazala tu huyu mtoto mmoja naye, na huyo babake alishaka kufa.
Sawa. Maana kwa ule papa uko tu na huyo mmoja.
Huyu mmoja.
Anafanya kazi gani?
Yeye. Tunaenda naye kushamba.
Mulimai.
Tunaenda naye kushamba. Akalake mguruguru tukitoka kushamba na bakia pale. Lakini huyo mwenye alikuwa kumdanganya mubebe hivyo atambebea sikujua ni nani. Na sikujua aye tu alidanganyika aye.
Docteur, comment? Okay, docteur, comment hali ya matunzo mnaiona ya vidonda yake mnaiona?
Mungu atusaidia hivi ya kurudia aseme mfupa haikufika kwa mfupa, ni minofu tu.
Okay. Mumutunze wakati anapona. Isa iko wapi?
Kiongozi alimwambia kale.
Okay. Nikiwaza mnamfahamu? Yeye unamfahamu?
Umere.
Mganga unamfahamu yeye?
Ndio, tunamfahamu.
Unamfahamu? Wakati na siku huyu atapona, ni facture ni nini vyote mtamuuliza yeye, ataniletea na yeye pour que tuangalie namna ya kumproteger. Sawa? Mwe mumutunze tu. Okay? Mufanye kazi yenu mpaka pale kidonda itapona, anakuwa wa kutoka, mnamwambia yeye na mimi nitakuya mara moja, tunakuya kuangalia namna gani ya kulipa ile facture na tunambeba. Sawa? Mama, kazi yako ni kumletea chakula. Si kazi yetu ni vita.
Mais sasa nazoea babeba. Sio.
CICR itambeba sur ordre yetu. Okay, bananiita Cordo wa Bazalendo, eh? Njo Alexis Dunia.
Alexis Dunia.
Voilà. Mumutunze sans problème. Okay? CICR ikakuya muna informe. Okay? Tuna coordonner kanabo. Si banakuya kubabeba hapa.
Ndio.
Si ndio tunabatumaka. Bakituita kule si tunabatuma huko.
Patie ile numero na
Shakuwa kupatia kwa mtikamata.
Iko pale sasa.
Sawa. Sisi tunabaacha.
Na hapa tuko kwenye hospitali kuu ya Lubarika na kiongozi mratibu wa wazalendo ametoka kulipa fine kwenye hospitali hapa ya kijana ambaye alipigwa risasi na wapiganaji wa M23. Kiongozi, kwa nini umeamua kulipia raia kwenye hospitali?
Alipigwa sababu wanamuita ni mzalendo. Na hiyo jina mzalendo, waraia wengi wanakufa kwa ajili ya hiyo jina, na sisi kama vile viongozi wa wazalendo tunapasha kusaidia wandugu yetu sababu wanakufa kwa ajili yetu.
Waganga wamesema hali yake inaendelea namna gani?
Hali tunashukuru Mwenyezi Mungu, wanasema hiyo risasi ilipenya ikatoka na atapona.
Na kwa nini sasa mnakawia kuwaondoa M23 hapa Kamanyola hadi raia wameanza kupigwa risasi namna hii? Nguvu zimekwisha.
Sisi tuna nguvu sana, ni utaratibu wa kazi, tutawaondoa. Ni utaratibu wa kazi ndio tunatumia.
Na mpenzi mtazamaji, tuko kwenye mashamba ya mapambano, bado msafara na safari inaendelea.